بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447، katika darsa ya kitabu min Maalim at-Tauhid لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na المسألة الثانية، حد التوحيد وحقيقته. Na insha Allah taala kikao cha leo itakuwa ni kumalizia masala haya ya pili ili tuingie katika almas'alatu thalitha, tahqiqu at-tauhid wa takmiluhu. Tulifikia kauli ya Sheikh hafidhahullah baada ya kueleza vigawanyo vitatu vya tauhid, akasema walikulli qismin min hadhihi al-aqsam ath-thalathati ضد, na kila kigawanyo katika hivi vigawanyo vitatu vya tauhid kuna kinyume chake. Kwa tauhid ar-rububiyya kuna kinyume chake ambacho Muislamu atakana kinyume hiki ajitenge na kujiepusha nacho kisije kikamharibia itikadi yake. Kadhalika katika majina na sifa za Allah, na kadhalika katika jambo la ibada, tauhidul uluhiyya. Kisha akanukuu Sheikh hapa jazakallahu khairan maneno ya Hafidh al-Hakami rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Ma'arij al-Qabul. قال: فإذا عرفت أن توحيد الربوبية هو الإقرار بأن الله تعالى هو الخالق الرازق المحيي المميت المدبر لجميع الأمور المتصرف في كل مخلوقاته لا شريك له في ملكه. Ukishajua kuwa tauhid ya ulezi, tauhid ar-rububiyya, ni kukiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba, hana mshirika na yeye katika hilo, ndiye mtoa riziki, hana mshirika na yeye katika hilo, ndiye mwenye kuhuisha na kufisha, kadhalika hana mshirika na yeye katika hayo. Tena ndiyo anayedabbir na kuyapanga mambo yote katika huu ulimwengu, hana mshirika na yeye katika hilo, anayewasarifu waja wake wote anavyotaka yeye kwa uwezo wake na nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. La sharika lahu fi mulkihi, hana mshirika na yeye katika ufalme wake. Hiyo ndio tauhid ar-rububiyya, kumpwekesha Allah katika ulezi na vitendo vyake. Ukiwa hilo umelifahamu, basi jua fadiddu dhalika, kinyume chake, huwa i'tiqadu al-'abdi wujuda mutasarrifin ma'a Allah ghayrahu fima la yaqdiru alayhi illa Allah azza wa jalla. Ni pale mtu anapoitakidi au mja anapoitakidi kuwa yupo anayepeleka huu ulimwengu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, anayosarifu na kuupeleka ulimwengu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukaitakidi chochote katika hivi tulivyovitaja kuwa kuna mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuvifanya, basi wewe umeweka mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala katika ar-rububiyya, utendaji kazi wa Allah na ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Akatokea mtu kwa mfano akasema kuna muumba pamoja na Allah, au kuna anayetoa riziki pamoja na Allah, au chochote kile katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo atakuwa ameingia kwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi wake. Liko wazi. Kwa kinyume cha rububia ni mtu kuitakidi hivi anavyoifanya Allah peke yake kuwa kuna mwingine aweza kuvifanya. Qala wa idha arafta anna tawhid al-asma'i was-sifat huwa an yud'a Allah bima samma bihi nafsahu wa yusafa bima wasafa bihi nafsahu wa wasafahu bihi rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa yunfa anhu at-tashbih wat-tamthil. Na ukijua kuwa tauhidi ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa aitwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina aliyojiita mwenyewe nafsi yake katika kitabu chake. Allah amesema huwallahu alladhi la ilaha illa hu, akajiita al-Malik, al-Quddus, as-Salam, al-Mu'min. Sisi tumuita kwa majina haya kwa sababu Allah amejiita mwenyewe kwa majina haya. Hatufai kumuita Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina ambayo hakujiita yeye nafsi yake. Kwa mfano kumuita Allah baba, baba yetu aliyoko mbinguni, kama jamaa wanazungumza. Allah subhanahu wa ta'ala hajijiita baba. Kwa nini umuite baba? Na majina mengineyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakujiita. Kwa haifai kumuita Allah ukasema hili ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati Allah hajajiita jina hilo, utakuwa msema uongo na makosa. Ama katika mlango wa kumweleza Allah ni mkunjufu zaidi. Katika mlango wa kumweleza ni mkunjufu zaidi. Kwa mfano, wanaozungumza Kiswahili wakimweleza Allah wamuita nini? Sio Mwenyezi Mungu. Hawakusudii kuwa akiulizwa hebu taja majina ya Allah, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu asema hivyo. Hakuna mtu asema hivyo. Ni kumweleza Allah. Kwa upande wa maelezo ni tofauti. Katika kila lugha wana namna ya kumweleza yule wanayemwabudu. Kuna lugha nyingine, nani hapa jua Kibarawa hapa? Kibarawa umwitaje Mwenyezi Mungu asemaje? Abdurrahim yuko. Mzee. Naam. Yuko wapi unasema? Lakini si Mbarawa bwana, mimi nataka Mbarawa, nataka Menza mwenyewe. Wewe unamsikia Menza hapa. Mujitu sio? Mujitu. Mujitu Kiswahili ni nini? Sio fahamu. Lakini kwa ulimi wao wakisema mujitu maana yake ameeleza ni yule anayemwabudu. Lakini haulizwi Mbarawa leo kuwa hebu tueleze majina ya Allah, akasema Al-Malikul Quddus Al-Mujitu. Ushamsikia anasema hivyo? Hakusudii kuwa ni jina la Allah, bali namna ya kumweleza. Wa babu al-ikhbar awsa', mlango wa kumweleza Allah ni mpana zaidi. Kwa katika kila lugha wa namna ya kumweleza yule anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema hili isije watu wakafikiria kwa basi ukisema Mwenyezi Mungu maana yake ni jina la Allah. La, la, haimaanishi hivyo. Wala ukisema Kibarao Mujitu haimaanishi jina la Allah. La, wewe wamueleza Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha yenu, kwa hakuna makosa katika hilo. Haimaanishi kwa umempa Allah jina jingine ambalo hakujiita yeye, umemueleza, na mlango wa kueleza ni mpana zaidi. Ama ukija ukisema kuwa hili ni jina la Allah, tutakuuliza nini? Dalili. Lazima uje sasa katika Quran au Sunna ueleze kuwa kuna dalili, sababu majina ya Allah ni tawqifia. Sisi hatuwezi kusema kuwa hili ni jina ama si jina mpaka turudi katika Quran na Sunna. Kwa tauhid al-asma wa sifat Ni kuwa aitwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina aliyojiita mwenyewe nafsi yake, wayusaf bima wasafa bihi nafsahu, na asifiwe Allah kwa sifa aliyojisifu mwenyewe nafsi yake katika kitabu chake, sio mimi na wewe. Kwa sisi tukiangalia katika Quran kuna sifa Allah amejisifu nazo nafsi yake. Kwa mfano, Allah ni alimul ghaibi shahada. Katika sifa za Allah ni kuwa ni mjuzi wa kila kitu, ajua yale yaliyofichika na ajua yale yaliyokuwa wazi. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Hakuna tofauti baina ya siri na maneno ya wazi mbele ya Allah, yote ayajua sawa sawa subhanahu wa ta'ala. Hii ni sifa katika sifa za Allah. Allah ni mweza juu ya kila kitu, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa yeye ni mweza wa kila kitu, hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama unavyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala sifa hizi, basi utakana umsifu kwa sifa zote alizojisifu nazo katika kitabu chake. Usije wewe ukasema lakini hii sifa hii haifanani na Allah. Kwa nini? Sababu mimi naona wewe nani? Wewe watakikana uthibitishe majina ya Allah kama alivyojithibitishia mwenyewe nafsi yake, na uthibitishe sifa za Allah kama alivyojithibitishia nafsi yake, bila ya kumfananisha na chochote, hata kama lile jina limefanana na jina ambalo liko katika viumbe, lakini maadamu ushaliegemeza kwa Allah, basi hapo haiwezekani kufanana na yoyote katika viumbe wake. Kadhalika kumsifu Allah kwa wasifu aliyosifiwa nao na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu a'lamu khalqi llahi billah, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mjuzi anayemjua Allah kuliko mtu yeyote mwingine, apokea wahi eti. Kwa hiyo sifa ambayo mtume sallam amemsifu Mola wake, na wewe pia waikubali sifa ile. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa habari sisi kuwa Allah hushuka katika mbingu ya kwanza thuluthi ya mwisho ya usiku. Yanzilu rabbuna. Kwa sisi tutathibitisha sifatu nuzul lillah, kwa Allah ana sifa ya kuwa yuwashuka. Nani aliyesema hayo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema hayo. Na kushuka huku kwa nasibishwa na Allah hakufanani na yoyote katika waja wake, hafanani na yoyote katika waja wake. Na kila shetani akikujia akikutaka kufananisha na chochote kile, wewe jua Allahu a'zamu wa akbar min dhalika, usifikirie fikra hizo. Sasa kuna watu wakaja wakasema, tukisema iwashuka itakuwa tumemfananisha na binadamu, iwashuka kutoka juu, yashuka kutoka chini, fanya hivi. Sasa hizo mfikra zako wewe. Kwa hivyo sisi tukatae, tuseme nini? Zinazoshuka ni rehma zake. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu, azungumza Kiarabu, ilikuwa hawezi kuchukua lafdhi za Kiarabu nyingine mpaka aseme yanzilu rabbuna. Mbona akusema tanzilu rahmatu rabbina? Angesema hivyo, zashuka rehma za Mola wetu mlezi. Kwa hiyo waweza kusema. Kwa nini itengezwe puzzle kwenye Quran na Sunna ili watu wajinga kama sisi tukifeli tuwe makafiri? Tumemthibitisha Allah sifa tumfananisha, sio umeelewa? Yani ukisema hivyo maana yake Quran na Sunna ni unajua puzzle ni kitu ambacho watakana ujaze jaze, yani umewekewa faragha wewe ujaze. Kwa hiyo Mtume sana antuachie sisi mtajaza wenyewe, maana yake nini? Sio katika jambo la hatari kama hili ambalo lagusa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, atuachie sisi tufikirie tunavyotaka. Alafu yule yuwasema maana yake ni rehma, tumchukulie huyu kwa mfano ampata mfano, tunajua nkosa, lakini tuchukulie mfano ampata huyo huyo, ukimwambia kuwa Allah yuko juu akataa. Taib, hizo rehma zatoka kwa nani? Sema kwa Allah. Kwa Allah aliyekuwa wapi? Ndio hapa ndio kuzungumza sifatu nuzul, nikasema Hakuna hadithi inayowachanganya ahlul bid'ah katika al-asma wa sifat kama hii. Sababu wakisema ni rehma za shuka, tuwauliza za shuka kutoka kwa nani? Kwa Allah aliyekuwa wapi? Nyinyi mkataa yuko juu. Kwa za shuka vipi kutoka kwake na nyinyi mwasema hayuko juu? Kwa utakuta kwa njia ya Ahlus Sunna ndiyo njia bora kabisa. Ipi hiyo? Ya kuthibitisha kila alichojithibitishia Allah subhanahu wa ta'ala nafsi yake katika kitabu chake, au kamthibitishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna iliyothibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, bila ya kuipa ile sifa namna yoyote wala kuifananisha na chochote. Angalia, bila ya kufananisha na chochote. Na hivyo hivyo ukisema hivi, kitatokea kijikhurafi fulani kimekaa mahali fulani, sema wale wamfananisha Allah, twasema hakufanana na yoyote. Waelewe lugha, sijui waelewe lugha ama nkusudi tuwafanye. Laysa kamithlihi shay'un, Allah hana mfano, hakuna yeyote anayefanana naye, hana mfano na yeye chochote kile, shay'un. Kisha akathibitisha wa huwa samiu albasir. Angalia hizi sifa mbili, as-sami' al-basir, ni kama akwambia katika hii aya thibitisha hizi sifa mbili bila kufanya nini? Kunifananisha. Sifa hizi mbili hizi, sikiliza vizuri, wa huwa samiu albasir, unzisikia vizuri. Katika suratu ad-Dahr Allah sema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Sifa zile zile za Allah huku ndio zile zile Allah msifu nazo nani? Kiumbe wake. Lakini akukumbusha kule akwambia laysa kamithlihi shay'un, bimaana pamoja na kuwa yule mmemweleza iko hivyo na mimi niko hivi, lakini hizi zangu hazikufanana na huyu. Na ndio pale alipokuja yule almujadila, yule mwanamke aliyekuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kile alichoambiwa na mume wake, anti alayya ka dhahri ummi, wewe kwangu mimi ni kama maungo ya mama yangu, bimaana sija kutaliki na wala si mke wangu. Ameangikwa. Akaja, ya Rasulullah, mume wangu ameniambia hivi kadha. Mtume sallama hajui jawabu, hajaletewa wahi. Katika hali kama hii ikashuka qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yuwasikia yale mnayozungumza baina yako wewe mtume wangu na huyo mwanamke. Subhanallah. Aisha asema subhana man wasi'a sam'uhu al-ashya, ametakasika yule ambaye kusikia kwake kumeenea vitu vyote. Kwa nini? Asema mimi nilikuwa nyuma ya ukuta tu pale akizungumza yule mama, na kuna mengi yamenipita sikuwa nikiyasikia, na mimi niko pale pale, kwa sababu kusikia kwake Allah hakukufanana na yoyote katika waja wake. Mmepaelewa vizuri hapa? Kwa asije mtu akaja akamwambia wale mushabbiha wale sijui nini, wewe kharat wewe, njoo hapa tukufundishe aqida ya sunna. Nyinyi mwatakana mtumie lugha hii, njoo alafu baadaye uende ukanukuu haya ninayoyasema, usiseme kinyume na haya tunayoyasema sisi, kwa sababu propaganda mtu yoyote yaweza kufanya. Kama nkumbandika mtu, hata mtu akikaa maskani hana kazi ya kufanya, aweza kusema mtu fulani mwizi yule. Una uthibitisho juu ya hilo? Hapo sasa ukimshika yule mwizi ukampeleka mpaka kwenye mlango wa nyumba yule alimsingizia, mwambie huyu hapa bwana, thibitisha. Hapo ndio wakwama. Kwa kuzungumza watu watazungumza huku nje kwa hawa wafananisha, wamfana. Sisi tusema laisa kamithlihi shay'un, kama alivyosema Allah, hana mfano wake chochote, na twathibitisha wa huwa as-sami'ul basir, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huwa kuna maswali saa nyingine waulizwa ya kukutisha wewe, sema nyinyi mwamthibitishia Allah sifa zote alizozitaja kwenye Quran. Tusema ndio. Maadamu ukiulizwa siku ya kiyama wewe utasema nini bwana? Wathibitisha kuwa Allah ana uso na binadamu pia ana uso, tukwambia na tumbiri pia ana uso, wewe mfana naye? Ukiambiwa muangalie sura kama nyani, ukubali wewe? Ukubali? Si kiumbe yule kama wewe, mbona wakataa?
Mbuzi basi, mbuzi. Mtu akwambia wewe mfana na wale mbuzi wa gala kweli kweli, ile sura lako lilivyovutika ile unketi kama mbuzi wa gala. Wakubali wewe? Wakataa. Wakataa na kiumbe mwenzako tofananishwa, lakini waweza kumfananisha Allah na viumbe, sio? Tusema yaweza kuwa jina ni lile lile, lakini vitu havifanani. Wewe una mkono na chungu pia ana mkono, yule mdudu chungu yule ana mkono, na ndovu pia ana mkono, imfanana? Sasa ikiwa vyatofautiana kwa viumbe, kaif baina al-khaliq wal makhluq subhanahu wa ta'ala? Wewe ukisoma hii aya waionaje wewe? Wama qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi. Mbingu hizi Allah atazikunja kwa mkono wake. Kuna mkono gani wa kiumbe za kunja mbingu? Akazikunja mbingu zote hizi, na ardhi akaikunja, kisha akaitikisa, akasema ana al-malik aina muluku dunya. Nani aweza kufikia? Atafanana nani katika waja wake subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo mtu aweza kuja kukwambia wewe ukiulizwa kesho mbele ya Allah utajibu nini? Mimi nitasema hivi. Kuna mmoja mbele ya mmoja katika khulafa wa dawla al-Abbasiyya, katika al-Ma'mun na wenzake walikuwa wakipinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika Mu'tazila ambao ni katika wale wanaofanya ilhad katika majina na sifa za Allah, akamwambia mmoja katika wanaovyuoni wa Ahlus Sunna mbele ya khalifa, utajibu nini wewe kesho Allah akikuuliza kuwa wewe umemthibitishia sifa ya kuzungumza, sifatul kalam, utamjibu nini Allah akikuuliza kesho? Angalia mubtadi anavyojiingiza kwenye mkenge. Yule mwanachuoni akamwangalia, nawaambieni kila siku ukiwa mtu wa bid'a wewe wa wakoko, kichwa chako hiki hakielewi. Amwambia, mimi Allah akiniuliza siku ya kiyama, mja wangu, mbona umethibitisha kuwa mimi nazungumza? Nitamwambia si hivyo wazungumza na kusikia, si waniuliza. Sasa wewe waniambia mimi, idha saalaka, yani rabbuka idha saalaka limadha athbatta li sifata alkalam qala saaqulu lahu ha anta ya rabbi al'an tatakallamu wa ana asma'u kalamak. Saa hii mimi nakusikia wewe Allah, siwazungumza hivi, kwa nini sikuthibitishie sifa hiyo? Fabuhita almubtadi', likanyamaza, liko napatikana hapa. Manake wewe umwambia ukiulizwa, ataulizwa vipi? Atazungumza naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akiniuliza siku hiyo nitamwambia ya Rabbi, hata sasa hivi pia nakusikia wazungumza ya Allah, vipi nikanusha sifa ambayo mimi naiona sahihi uko nayo? Sasa na sisi twasema tutakapoulizwa sifa yoyote tuliyothibitisha ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusema tumeisoma Quran, tukaona ndani ya Qur'ani Allah umejisifu na sifa hii, kwa nini tuikatae? Na hatukukufananisha na yoyote katika waja wako na viumbe wako. Sasa mimi nakuuliza wewe ndio utajibu nini? Wewe utajibu hivi, mimi ninasoma, nilipofika pale nikaiona nikaona hii kufanana na wewe, wacha nikutungie nyingine. Sasa mpumbavu ni nani? Nani kajiingiza kwenye shimo hapa? Akili kichwani mwako, si mwajifanya mna akili kubwa kwa maneno haya tu, wewe elewa. Mimi soma nikaona hii ifanana na wewe hii, unjuaje? Wama adrak a antum a'lamu amillah, nyinyi ndio mwajua kuliko Allah. Alafu Quran iteremshwe iwe dhahiri yake ni ukafiri, akili yako nzima. Quran iteremshwe na Allah iwe dhahiri yake ni kufur, ukiitakidi dhahiri ni kufur. Sasa tuna watu wangapi ambao majahili katika Waislamu ambao wakisoma wataitakidi dhahiri yake, wote wataingia kwenye kufuru, mpaka aje kusoma falsafa yako ndio aelewe hivyo vitu ulivyovitunga wewe. Afala taqilun. Na ndio maana i'tiqadi ahli sunna iko very simple, sahali sana, haina haja uende kule wala kule. Quran na sunna ilivyokuja, alhamdulillah, sisi tuenda hivyo hivyo. Naduru ma'a alwahyi haythu dara, sisi tuzunguka na wahi wa Allah, Quran na sunna Mtume sallam, kule tunakuelekezwa tufuate tu. Sheikh asema hapa, Ukishaelewa hayo, qala wayunfa anhu at-tashbih wat-tamthil, na sifa za Allah wazikanushia kufananisha, usimfananishe na yoyote subhanahu wa ta'ala. Na hakuna yoyote aliyekataa sifa yoyote katika sifa za Allah isipokuwa mwanzo alifananisha katika akili yake, ndiyo maana akakanusha. Alivyoambiwa kuwa Allah asifika na sifa ya kuzungumza, akajiangalia yeye, kizungumza itabidi tuseme ana ulimi na mdomo na nini, kisha itakuwaje? Basi wacha tukatae, itakuwa tunamfananisha, sio? Sisi tukwambia kwani kila kinachozungumza kina ulimi na mdomo? Kila kinachozungumza kina ulimi na mdomo. Ngoja tukuulize, katika Quran Allah sema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna. Hii mikono ina mdomo gani yazungumza? Siku ya kiyama itazungumza mikono. Watukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, bali na miguu pia itazungumza. Sasa tupe kazi hiyo ndogo tutakupa, tutafutie wewe mikono mdomo wake uko wapi na ulimi wake uko wapi na mguu, bali hata ngozi zitazungumza siku ya kiyama, kama ilivyo katika sura Fussilat. Mpaka wale watu waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, ngozi zitawajibu qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay subhanahu wa ta'ala. Na aliyekwambia kuwa wapotea kusoma majina na sifa za Allah muongo, wallahi raha sana. Wazidi kujua utukufu wa Allah na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ukimsoma Allah wazidi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wazidi kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ngozi zitazungumza, ulimi wake uko wapi, na mdomo na meno na mafizi ya wapi? Sasa mimi nashangaa, kuna mmoja azungumza kuhusu swala, wajua mawahabi watumia akili, sisi tuna akili kuliko wewe. Akili yetu ndio ikatutuma hivi tuelewe vizuri. Wewe kwa sababu akili yako ndogo na wenzako watumia akili. Tena katoa mfano wa kijinga kweli kweli. Unajua siku moja aitatoa mfano wachekesha watu. Kulikuwa na wahabi mmoja afanya operation ya akili. Ile bongo lake likaekwa kando, tukwambia atakufa. Wewe ushaona mtu bongo lake limetolewa, halikushikana kichwa chake, kuna salama gani hapo? Sasa hata mfano wenu khurafi nketi maguta maguta hivi. Eti wale madaktari wakashona kile kichwa kisha waulizana, tunsahau akili nje bwana. Sasa tufanyeje? Mmoja akasema si huyu wahabi Mwahabi atumie akili, wewe iwache tu. Kisha watu wakacheka kwa furaha. Mwahabi atumie akili. Tutumia akili vizuri, ndio maana tuchezewi. Hakuna shekhe wa sunna aweza kusimama msikitini kisha akakodoa macho hivyo akasema namuona mtume. Tutampiga mbao mpaka akili zake zirudi sawa sawa. Utakula kofi la kichwa mpaka akili zirudi sawa sawa. Wewe manake si mzima wewe, utakutuchezea hapa msikitini. Au afungue macho sema mimi naona malaika. Malaika gani umeona? Kiatu cha mpali tena, tukutafutie kiatu kikubwa cha mpali ya kichwa. Hakuna mtu hapo aweza kumchezea akili yake hapo. Sasa ndio mujue watumia akili zao, lakini nyinyi twaona watu wakiwachezea. Asimama mtu mbele ya msikiti asema eti yeye amuona mtume ama aona malaika, na watu pale chini wamekaa yani na sisi pia zungumza naye, mwambie tumsalimia. Jamaa vipi? Ama hamjaona nyie clip? Shuftu hata bahafidha mafanyia kisha akila wakipandisha wana alifanya macho akodoa hivi, ana lolote, analeza ni macho. Turudi hapa. Kwa hiyo hata kuthibitisha majina na sifa za Allah yahitaji mtu kuwa na akili. Akili ya binadamu aliyoumbwa nayo hakatai jambo, wallahi halikatai. Qala, ukishajua fadiddu dhalika shay'ani, kinyume cha hivyo ni vitu viwili. Wayaumuhuma ismu al-ilhad, na vyote viwili vinaitwa al-ilhad, kupinda katika majina na sifa za Allah. Ahaduhuma, njia moja ya kupinda katika itikadi yako kwenye majina na sifa za Allah, nafyu dhalika anillahi azza wa jalla, kukanusha sifa hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati yeye amethibitisha na mtume wake amethibitisha. Wa ta'tiluhu an sifati kamalihi, Na kumpokonya Allah. Ta'til ni kule kuzichukua ukawa wasema hana zile sifa za ukamilifu. Wa nu'uti jalalihi thabitati bilkitabi was sunna, na sifa za utukufu wake zilizothibiti katika Quran na Sunna. Ukizikanusha wewe waitwa mulhid. Wadharu alladhina yuhiduna fi asma'ihi, waitwa mulhid. Pili, wathanihima tashbihu sifati llahi ta'ala bisifati khalqihi, kufananisha sifa za Allah na sifa za viumbe. Huku ni kupinda kukubwa mno. Vipi utafananisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake na yoyote mwingine? Waqad qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano wake Allah chochote kile, na ni mwingi wa kusikia mwingi wa kuona. Waqala ta'ala ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Ilmu yetu haiwezi kumzunguka Allah, kumjua Allah kisawasawa, isipokuwa kwa kadri ya vile alivyotueleza yeye kuhusu yeye. Tumjua Allah kwa kadri alivyotueleza, zaidi ya hapo la. Ilmu yetu yasimamia katika wahi aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Qala wa idha arafta anna tawhid al-uluhiyya huwa ifradu Allah ta'ala bi jami'i anwa'i al-ibada, na ukijua kuwa tauhid al-uluhiyya ni kumpwekesha Allah katika aina zote za ibada unazofanya uzifanya kwa ajili ya Allah, wa nafyu al-ibadati an kulli ma siwa Allah tabaraka wa taala, na kukanusha ibada kupelekewa yoyote asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Fadiddu dhalika, kinyume chake, huwa sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi Allah azza wa jalla, ni mtu akapeleka chochote kile katika ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamchinjia asiyekuwa Allah, akaweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah, akaswali kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinginezo katika ibada, akamtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa hadha huwa alghalibu ala ammati almushrikin, na shirki hii ndiyo mara nyingi utaipata kwa wengi katika washirikina, shirki katika ibada. Wa fihi alkhusumatu baina jami'i ar-rusuli wa umamiha, na hapa ndipo walipozozana mitume na umma wao. Ule mvutano baina ya mitume na umma wao ulitokea katika jambo la ibada, sababu walikuwa wakiwaabudu wengineo wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mitume walikuwa wakitumilizwa kwa ajili ya hilo, kuwalingania watu wao katika kuzielekeza ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Kwa ukachukua ibada moja tu ukampelekea asiyekuwa Allah, wewe umefanya shirki katika tauhid al-uluhiyya au tauhid al-ibada. Na hii ndiyo shirki iliyoenea sana kwa washirikina waliotumilizwa kwao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na hapa ndio tumalizia al-mas'alatu thania insha Allah taala. Tukutana tena tutaanza al-mas'alatu thalitha, tahqiqu at-tauhid wa takmiluhu. Na hili ni jambo kubwa mno, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Hatutazungumzia insha Allah taala kesho wale waliohakiki tauhidi kisawasawa katika maisha yao. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.